Falau anfaqa ahadukum, lau kama mmoja wenu angetoa sadaka mithla Uhudi, mfano wa mlima Uhudi, sadaka hiyo dhahaba, sadaka yenyewe ya dhahabu. Kama mmoja wenu nyinyi angetoa dhahabu mfano wa mlima huu, mlima wa dhahabu angeutoa, ma balagha, asingeweza kufikia thamani mudda ahadihim, kibaba cha masahaba wangu mmoja wao. Sahaba ametoa dhahabu ya kibaba kimoja kama kilo moja hivi, we umetoa mlima mzima, usingeweza kufikia thamani ya sahaba ya kilo moja. Wala nasifahu, wala usingefikia hata nusu ya kile alichokitoa yeye, nusu kilo pia usingefikia kwa mlima mzima. Hiyo ndio tafsiri ya hadithi, sawa? Mazingatio ya hadithi, sikiliza kwa kina, ni haya. Kipindi Mtume anasema hivi, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu, msiwaseme vibaya. Mimi na wewe saa hiyo tulikuwa tupo, tulikuwepo. Maneno haya alikuwa akiwaambia nani? Msiwatukane masahaba wangu. Haya ndio mazingatio. Mtume anaongea na nani? Maswahaba. Sasa mbona lugha inakuwa kama vile haingii akilini? Anawaambia maswahaba, nyi maswahaba msiwatukane maswahaba wangu. Kuna nini hapa? Hiyo ndio nikamwambia tulia kidogo. Mtume anaongea na maswahaba, halafu anawaambia msiwatukane maswahaba wangu. Halafu ikitokea kwamba amemwambia sahaba usimtukane sahaba wangu, wewe je, umeambiwa kwa kiasi gani wewe? Huyo sahaba anaambiwa wewe kama ungetoa mlima mzima usingemfikia sahaba wangu. Ya Allah, kumbe mtume pale pale ndani ya maswahaba kuna wengine anaowaita maswahaba wangu. Hapa ndipo pa kuzingatia ili uone kundi lililopo sasa hivi linaowasema vibaya maswahaba, hili ni kundi gani hili? Bado nalo ni Waislamu. Ndani ya maswahaba mtume anasema nyinyi msiwaseme vibaya maswahaba wangu. Je, mimi na wewe tukiwasema vibaya hao maswahaba wa mtume wanaowaita maswahaba wangu itakuwaje? Sikiliza kisa vizuri. Tumesema kuna maswahaba waliotangulia kuingia Uislamu kabla ya Uhud, sawa? Kuna maswahaba wengine nao pia wametajwa kwenye Qur'an, nao ni wazuri, walladhina tabauhum, lakini walisilimu baada ya Uhud. Mtume anazungumza maswahaba wangu wale sabiquna alawwalun, anamwambia sahaba aliyesilimu baada ya pale. Nani huyu aliyekuwa akiambiwa maneno haya? Sikiliza, ni nani? Ni sahaba mmoja tena maarufu, alikuwa msahaba muhimu, lakini bado anaambiwa wewe usiwatukane maswahaba wangu, usiwaseme vibaya. Ala, mtume anamwambia huyu usiseme hivyo. Je, mimi ataniambiaje? Nikitokea mimi ndiye ninasema vibaya kuhusu maswahaba wa mtume, ikiwa huyu ameambiwa hivyo? Ni huyu sahaba mwenyewe Khalid bin al-Walid. Khalid bin al-Walid, Saifullah, Asadullah, Saifullah. Yote majina alikuwa kwake au moja katika mawili? Moja lipi katika hilo? Saifullah, upanga wa Allah. Aliitwa Saifullah na upanga wake alikabidhiwa mkononi wa kwake mwenyewe. Wakati anasilimu anamwambia Mtume, huu upanga wangu nimepigia pigia watu wengi katika waumini na ninajuta kwa hilo, naomba uuze huu kwa sababu una thamani huku chini, huku kitako chake na hivi na hivi, uuze uingie katika sabilillah. Mtume akamwambia huu ushike sasa ufanyie kazi ya Allah. Khalid bin al-Walid. Huyu Khalid bin al-Walid alikuwa ni kiongozi wa vita, na historia yake kila alipoongoza vita alishinda. Bwana huyu alikuwa ni mbabe kwa kawaida. Si unajua mtu ambaye kiongozi wa vita hata lugha yake ya kibabe babe. Sawa sawa, eh? Sasa alikuwa na lugha ya kibabe. Siku moja amekosana na sahaba mwenzie kwenye jambo fulani, na sahaba mwingine mpole. Sahaba gani? Abdurrahman bin Auf. Mpole. Na Abdurrahman bin Auf ni katika sabiquna alawwalun, wale walioslimu mwanzo wale, lakini mtaratibu, tajiri. Abdurrahman bin Auf tajiri, lakini mpole.
Huyu bwana ni mwamba wa kivita, kwa hiyo hata lugha yake ya maongezi ya kibabe. Walipokosana akamwambia Abdurrahman bin Auf, we acha wewe, sio mjione mmetangulia katika Uislamu, mmetajwa kwenye aya, mmetangulia, basi ndio mnajiona kila kitu, achana na hiyo lugha ya kibabe tu hiyo. Maneno yale masahaba wengine kidogo wakakaa kimya, lakini hawakufurahi. Mmoja akamwambia Mtume, leo bwana Khalid bin Walid amemjibu kiukali sana Abdurrahman bin Auf. Mtume ndipo alipokuja sasa anamwambia Khalid bin Walid, la tasubbu ashabi, msiwaseme vibaya masahaba wangu. Swali linakuja, Mtume unayesema hivi, huyu Khalid sio sahaba wako? Ni sahaba wake, sio sahaba wake? Kwani alikuwa hampendi yule? Anampenda na alimwombea dua. Lakini kuna daraja. Kina Khalid bin Walid wametangulia, msitukane masahaba wangu. Mmoja wenu nyinyi angetoa dhahabu mlima mzima, msingefikia hata kilo moja ya hao masahaba wangu. Mpo vizuri? Ndio sababu ya hadithi hii. Sasa hadithi hii bado inaendelea mpaka kwetu, tunaambiwa msiwaseme vibaya masahaba wangu. Nimependa kuirudisha nyuma uone kwamba ikiwa Khalid ameambiwa hivi kwa kusema vibaya vile tu Mtume amekuwa mkali, mimi na wewe tukimtukana sahaba inakuwaje? Umenipata vizuri eh? Sasa turudi tuzichambue aya zote mbili uone katika uchambuzi huu. Pale kwenye bai'a Allah ametangaza kuwaridhia watu waumini fulani, ndivyo sivyo? Waumini hawa wamo ambao bali karibu watakuwa wote walioslimu pale ndio sabiquna alawwalun, ndivyo sivyo? Ehe. Je, katika sabiquna alawwalun Abu Bakar unamweka kundi lipi? Yumo hayumo? Si ndio wa kwanza aliyemsikia Mtume na akakubali? Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Safi. Umar ibn Khattab yumo katika sabiquna hayumo?
Yumo.
Yumo. Uthman ibn Affan yumo.
Yumo.
Ali bin Abi Talib yumo.
Yumo.
Wote sabiquna alawwalun. Kwenye ile bai'a Abu Bakar alikuwa yupo hayupo? Kama hujui nakwambia alikuwepo. Umar alikuwepo kwenye bai'a. Ali alikuwepo na ndiye aliandika mkataba pale. Uthman ndiye aliyetumwa Maka. Wote wapo hawapo?
Wapo.
Ewa. Allah ametangaza radhi kwa watu hawa. Abu Bakar yupo, Umar yupo ametangaziwa radhi, Ali yupo ametangaziwa radhi, Uthmani yupo ndiye aliyetumwa Maka ametangaziwa radhi, si ndio? Allah ametangaza radhi katika sabiquna alawwalun. Abu Bakar kwenye sabiquna ndio namba moja, huyo Ali bin Abi Talib alikuwa ndio namba mbili katika watoto ndio yeye. Sawa sawa eh? Vijana. Na Umar bin Khattab katika watu wa mwanzo naye yumo. Alisilimu mwanzo mwanzo sana, na siku aliposilimu akasema, ya Rasulullah, hii dawa inafanywa kisirisiri kwa nini bwana? Tutoke. Yeye na Hamza wote wameshasilimu wakatoka. Wa mwanzo hao. Hawa wametangaziwa kwenye aya surati Tauba inayosema hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje ile? Anasema radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin. Allah amewaridhia nao wamemridhia, na Allah amewaingiza pepo, amewaandalia pepo. Wamekwisha tangaziwa kuingia peponi hawa. Tuko pamoja? Ewa. Watu waliotangaziwa radhi wakatangaziwa kuingia peponi. Tumeambiwa tuwaombee dua kwenye Surat Al-Hashr aya 10, si ndio hivyo? Allah anawazungumza kwenye ile Tauba niliyokuambia 20-22, anasema alladhina amanu wa hajaru, wale walioamini na kuhama. Abu Bakar si ndio wa kwanza kuhama? Ndivyo sivyo? Wajahadu fi sabilillah, wakapigana jihadi katika njia ya Allah, biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao. Abu Bakar yumo hayumo? Umar yumo hayumo?
Uthmani yumo hayumo? Uthmani mpaka akaitwa Dhinnurain, nuru mbili, aliozeshwa mabinti yao wawili wa Mtume. Sababu yake ni nini? Alikuwa ametamani kwenda kwenye vita ya Badri ambayo ndio vita ya kwanza. Mtume akamwambia nakuacha hapa kwa sababu mke wako mgonjwa, baki naye. Akabaki naye maskini, akamuuguza akafa. Hakuweza kushiriki, lakini amepata radhi ya Mtume. Hakupata. Mtume aliporudi mke wake amekushakufa yule, akamwambia baada ya muda tu msiba umekwisha tu, akamuozesha binti wa pili, akamwambia nakuozesha mwingine. Ili nini? Kufuta fikra zile zilizoko za kijahilia zinazosema mwanamme huyu ni anaua wake au mwanamke huyu anaua waume. Kuna watu wanafikira hizo. Mtu akifiwa fiwa hivi anasema ah, huyo bwana ukioa tu umekufa, ukiolewa tu umekufa. Akamuozesha wa pili, naye pia baadaye akafa. Akamwambia lau kama ningekuwa na binti watatu pia ningekuozesha. Huyu ameridhiwa na Mtume, hajaridhiwa huyo? Allah, watu wazuri namna hii, watu wazuri hivi, mtu anaweza kuwatukana hawa? Sasa kwa nini nazungumza hivi kwa uchungu na ninataka nyinyi muelewe hilo? Kuna watu wanawatukana hawa, wanawaombea laana, lakini habari zilizopo wengi wetu tunaelewa kama vile mbona Waislamu wenzetu tu wanashahadia, mbona tunaswali kama wanavyoswali. Unaambia bwana, hata kuswali hawaswali kama mnavyoswali, nyie hamjui tu. Hata shahada yao sio kama ya kwenu, nyie hamjui tu. Hata adhana yao sio kama ya kwenu, nyie hamjui tu. Wanakudanganyeni kwa kilemba tuna na kanzu. Kanzu anavaa na joho kubwa na kilemba kikubwa, Kiarabu kingi, lakini wakikaa kwenye vitu hukumu zao za ajabu ajabu tu. Aya hizi wanakwenda kinyume nazo. Shahada yao ya kuingia kwenye Uislamu peke yake inatosha kuonyesha hivyo, kuonyesha inapingana na aya hizi. Kwa hiyo nimesema maneno haya kwa aya, mmeelewa mjaelewa? Nataka msikilize shahada yao sasa, ili muone hawa watu kweli kweli. Akija kukwambia nikupe pesa nyingi ya kuoe, wewe unamkubali? Anakuja anakuambia hela yote nitakupa wewe nikuoe, tena wala sichukui muda mwingi sana, nitakuoa mwaka mmoja tu, alafu nakuacha, utaolewa na mume mwingine, utapata pesa yote. Kweli unaolewa na mtu wa aina hii? Aha. Sikiliza shahada yao.
فقل يا أخي الكريم على بركة الله تعالى: أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له،
وحده لا شريك له،
لا شبيه له ولا نظير
لا شبيه له ولا نظير.
جل جلاله. أشهد أن محمدا رسول الله
أشهد أن محمدا رسول الله
صلى الله عليه وآله، وأشهد أنه سيد الأنبياء
وأشهد أنه سيد الأنبياء
وخاتمهم وخير الخلق أجمعين،
وخاتمهم وخير الخلق أجمعين،
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا
ولي الله صلوات الله وسلامه عليه، وأشهد أن فاطمة الزهراء
ولي الله صلوات الله، وأشهد أن فاطمة الزهراء
وأبناءها المعصومين
وأبناءها المعصومين
حجج الله صلوات الله عليهم أجمعين.
حجج الله
أشهد أن أبا بكر وعمر
أشهد أن أبا بكر وعمر وعثمان
وعثمان وعائشة وحفصة
وعائشة وحفصة في النار إن شاء الله.
في النار أبرأ إلى الله
أبرأ إلى الله
وإلى رسوله
وإلى رسوله
من أبي بكر
من أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة
وعمر وعثمان وعائشة وحفصة وسائر أعداء أهل بيت رسول الله
وسائر أعداء أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله.
Hii ndio shahada yao. Ashhadu an la ilaha illa Allah, moja kama yetu, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mbili kama yetu.
Halafu inakuja ya tatu, wa ashhadu anna Aliya waliyullah. Sawa sawa. Ya tatu hiyo, wa ashhadu anna Fatimata Zahra binti ya Rasulillah, huyu binti wa Mtume, wa abnaaha almasumin, na watoto wake Hasan na Hussein, hujajullah, hoja za Allah. Saada yao ya nne. Ya tano ndio hiyo kiboko yao, ashhadu anna Aba Bakar, manake anasema nashuhudia Abu Bakar wa Umar, na nashuhudia Umar wa Uthman, na nashuhudia Uthman. Tena akaongeza wa Aishata wa Hafsa, wake za Mtume hao. Nashuhudia Aisha na Hafsa, nashuhudia nini? Finnar, wako motoni. Kwanza shahada hiyo ulitumwa hata kuishuhudia. Wewe unashuhudia wako motoni, ulishuhudia wapi? Allah anasema wako peponi, a'adda lahum jannatin, Surati Tauba aya 100. Ndivyo sivyo? Yeye anasema mimi nashuhudia wako motoni. Kwanza ina huu hata hai huu kama haiwahusu mpaka kuitolea ushuhuda. Wanaitolea ushuhuda hata hawahusiki, ulitumwa. Mimi nashuhudia tu wako motoni. Umeitwa, hujaitwa nini? Hiyo. Alafu maneno ya mwisho, natangaza mimi kumwambia Allah kwamba mimi sihusiki, simo. Humo kwenye nini? Sina mpango na Abu Bakar, namwambia Allah. Sina mpango na Umar, sina mpango na Uthman, sina mpango na Hafsa na Aisha, Aisha na Hafsa, sina mpango nao kabisa. Tena natangaza hata hawa wanaowapenda hawa, mimi sina mpango nao. Wewe unaulizwa? Haikuhusu pia hiyo kuulizwa. Mungu wala hana shida na wewe kuhusu hilo. Kwa hiyo anatangaza na hilo ndio shahada yao itimie. Ushahidi wao, shuhuda yao, shahada ya kuingia kwenye Uislamu wao wanaosema mpaka iwe hivyo. Je, huu ndio Uislamu tuliofundishwa na Mtume? Ndio Uislamu ambao dini ilipokamilika tukaambiwa mfanye hivi? Sasa hawa wametoka wapi hawa? Hawa jamaa wametoka wapi? Lakini wanakuja kwa sura ya Uislamu na wanachowakamatia watu hela, chakula, yani shida za watu ndizo wanazitolea. Akuja na hela nyingi, anatangaza tangaza mavazi na nini, tutakujengeeni msikiti hapa. Basi akija namna, kwa taarifa yenu, hata msikiti wakitujengea sisi, kwa taarifa yenu, huo msikiti wala wao hawaingii kuswali. Wanasema misikiti ya Bilali. Bilali kwa maana ya kudharau sisi watu weusi, misikiti ya kina Bilali. Wao wanaswali misikiti yao, misikiti maalum ambayo sisi wala hatuingii kule. Kule ndio Qur'ani yao imehifadhiwa ya kwao peke yao, hatuioni. Swala zao za aina yao wanaswali peke yao kule. Matusi yao yote wanayafanya kule. Kwa hiyo vitu vya namna hii ilibidi mnatakiwa nyinyi muwe mmevijua. Timu hii ikija ndio ile timu ambayo Mtume alisema hivi, mtu ambaye atadhihirisha msiba zaidi ya siku tatu, huyo si mwenzetu. Akadhihirisha kujipiga pia, laisa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub, si mwenzetu mwenye kujipiga piga na kupasua nguo kwa ajili ya msiba. Ndivyo sivyo? Hawa wanadhihirisha msiba zaidi ya siku tatu kila mwaka. Kila mwaka wao wanapasua nguo hadharani na kujipiga na kujipiga na kujitoa damu. Tena msiba wenyewe kwa mtu huyu mmoja, na wanajifanya wanawapenda Ahli Bait. Ahli Bait Rasulillah sio mtu mmoja. Na ni ajabu itokee unampenda Husaini, Hasani huna habari naye. Kama ni kufa wote walikufa mashahidi hao. Mbona mmoja ndio watu wanajipiga, wa pili a? Hata baba yao alikufa shahidi hivyo hivyo. Mbona hatajwi siku ya mtu huyu Husaini? Kuna kitu kingine nyuma ya pazia pale kwa Husaini yule. Hii ni dini ya watu fulani kule, wa Persian, dini ya kwao, wa Furs, watu wa Irani kule. Ni dini yao wenyewe, na Husaini huyo ni Husaini wa kwao, sio Husaini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ni vitu vingi havina haja ya sasa hivi kuvizungumza. Ndio hiyo historia iliyoharibiwa. Mimi mmependa ushike aya ili aya iwe ni hoja kwako. Kama atakwenda kinyume na aya, huyo mtu achana naye. Ndivyo sivyo? Aya zimeeleweka, hazijaeleweka? Sasa tumalizie kwa kusema maneno haya yanayofuata ya kuongezea tu haya. Siku ile ya Hudaibia pale, Jabir bin Abdullah al-Ansari anasema Mtume alituambia nyinyi ni watu bora sana katika ardhi. Wale watu waliitwa watu bora sana katika ardhi, iwe ni ardhi ya dunia nzima au iwe ni ardhi ya pale, lakini ni watu bora sana katika hii ardhi. Na tulikuwa watu 1400 au zaidi. Na Mtume pia alisema maneno haya vile vile katika hadithi aliyosimulia Jabir, alisema la yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a tahta ash-shajara, haingii motoni yeyote katika watu waliofanya bai'a kwenye mti ule. La yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a tahta ash-shajara, haingii motoni yeyote katika wale ambao wamefanya bai'a kwenye mti ule, haingii motoni. Mtume amesema kama ilivyosema Qur'ani kule, hadithi zinafanana na Qur'ani, ndivyo sivyo? Sasa hao watu wametangazwa hivyo, anakuja mtu anasema ashhadu annahu fi nar, mimi nashuhudia yuko motoni. Wewe uliitwa wewe kwenye mkutano huu, hata ukuwepo, uulizwe wewe. Hai huu kabisa kabisa. Mtume alisema maneno hayo. Kingine, Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliwahi kusema kuhusu Abu Bakar radhiallahu anhu, alisema maneno haya, alisema inna min amanni nnasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakar, katika watu ambao wamenifanyia wema sana kwa mali yake na urafiki wake na ukaribu wake, basi huyo mtu atakuwa ni Abu Bakar, ndiye namba moja alinifanyia hivyo. Akasema maneno haya vile vile mengine, mali ahadin indana yadun illa waqad kafaanahu, hakuna yoyote kati yenu nyinyi kwetu sisi aliyetufanyia jambo ila tulimlipa. Ma khala Aba Bakr, isipokuwa Abu Bakar bado hatujaweza kumlipa. Fa inna lahu indana yadan, huyo kuna kitu ametufanyia, yukafiuhu Allahu biha yauma alqiyama, atamlipa Allah kwa hicho siku ya Kiyama. Huyu bado anatangaziwa pepo tu, watu bado wanamsema vibaya. Kitu gani kilichowafanya namna hiyo? Akaendelea kusema wama nafa'ani malu ahadin qattu ma nafa'ani malu Abi Bakar, haikunifaa mimi mali ya mtu yoyote kushinda mali ya Abu Bakar ilinifaa mimi sana. Manake mali ya Abu Bakar kwenye dawa ilifanya kazi kubwa sana sana sana. Akasema walau kuntu muttakhidhan khalila, na lau kama ningemfanya mtu nimuite Khalil. Khalil manake ni yule rafiki wa upeo, kama Mungu alivyomuita Ibrahim Khalil. Sawa sawa. Akasema huyu ni rafiki yangu mimi Khalil. Sasa kama nami ningechagua rafiki wa aina hiyo, latakhadhtu Aba Bakar, ningemfanya Abu Bakar kuwa Khalil, lakini sikupenda kufanya hivyo, sitaki kuwavunja moyo. Akasemaje? Ala wa inna sahibakum khalilullah, nikwambieni mimi rafiki yenu, mimi ndugu yenu, mimi rafiki yenu, mimi ni khalili wa Allah. Mimi ni sahibu wenu, ni khalili wa Allah. Sitaki kuwagaweni nyinyi kabisa, lakini kama ningefanya mmoja wewe ni khalil, angekuwa ni Abu Bakar. Mtume ampende mtu namna hii kwa kiasi hiki, halafu itokee kwamba huyu mtu siye, wewe ujue zaidi kuliko yeye. Kuna kadhia moja inamhusu sahaba Amr bin al-As radhiyallahu anhu. Amr bin al-As alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Alipotumwa akaifanya kazi aliyotumwa kwa uzuri sana. Alipomaliza, Mtume akawa amemsifia kwa kazi yake nzuri. Akaona hapa fursa nimuulize Mtume chochote. Akamwambia, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayu nasi ahabbu ilaika, mtu gani unayempenda sana? Amr ibn al-As anamuuliza Mtume, mtu gani unayempenda sana? Mtume hakusita, akamwambia Aisha. Akasema, ya Rasulullah, sikukusudia wanawake, huyo sinajua mkeo bwana, sikukusudia wanawake. Alipomaliza yale tu sikukusudia wanawake, akamwambia babake Abuha.
Haja sita. Maanake unauliza wanaume sio? Abuha, babake. Akanyong'onyea kidogo. Akauliza kisha nani? Akaona ametajwa mtu mwingine. Kisha nani? Ametajwa mtu mwingine, hajatajwa. Akaona basi ninyamaze bwana. Akajinyamazia. Sasa kwa nini nimependa kuzungumza na hii? Huyu ambaye Mtume amemtaja namba moja, alipoambiwa nani unampenda sana, akasema Aisha, sio? Yaani anamfanya Mtume pia ampende mtu ambaye wewe unamtangaza wa motoni. Mtu gani unampenda sana? Akasema Aisha. Wewe ndio uje utokee sasa hivi ghafla unasema huyo Mtume, mtu mwenyewe uliyempenda mtu wa motoni, unapendaje mtu wa motoni? Wewe vipi wewe? Ndio kama hivyo manake, sio? Haya, na ndivyo wanavyosema hapo kwenye shahada, amesema nashuhudia kwamba Aisha na Hafsa finnar. Lakini shahada yao ya kusema Aisha finnar, Allah naye pia anasema hivyo. Allah asemi hivyo. Suratun Nur aya ngapi ile? Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat, ya ngapi? Wattayibatu littayibin wattayibuna littayibati, 20 na ngapi ile Suratun Nur? Ni 20 nayo 26, Suratun Nur 26. Allah anazungumza wanawake wabaya ni kwa wanaume wabaya, na wanaume wabaya ni kwa wanawake wabaya, na wanawake wazuri kwa wanaume wazuri. Sasa Mtume ukiulizwa ni mzuri mbaya, sasa mkewe atakuwaje? Mwisho ikawa hivi, ulaika mubarrauna mimma yaqulun, hao wanaosemwa vibaya, hao mnaowaambia finnar, wametengwa na yale mnaoyazungumza, wanaoyazungumza watu. Walimsingizia mama Aisha uzinifu, Allah akasema wametengwa na uzinifu, hawahusiki. Qur'ani inasema hawahusiki wao, mpaka leo bado wanasema Aisha mzinifu. Huyo mtu anayesema namna hiyo inakuwaje? Bado muumini huyo? Qur'ani inasema hivi, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Watu hao kina Aisha babake na wengine mama yake na yule aliyesingiziwa naye uzinifu, wamepata msamaha wa Allah. Mtu aliyepata msamaha wa Allah anakuwa peponi motoni? Peponi, eh? Wa rizqun karim, wanapata riziki iliyo safi karimu. Riziki karimu iko peponi, riziki karimu haiko duniani. Riziki yenye sifa karimu iko peponi, kwa sababu riziki ya peponi hutoi jasho. Ndio maana sifa ya ukarimu. Mtu karimu si anakupa kitu hata ukiwa hata ukufanya chochote, ndivyo sivyo? Lakini mtu asiyekuwa karimu, unataka kitu anakuambia basi ngoja nikutume hapa kwanza kidogo ili ulipwe. Tuko pamoja? Lakini karimu anakupa tu. Peponi ndio mti, matunda yako pale, ukinyoshia mkono linakuja lenyewe. Wa rizqun karim, watapata riziki iliyo na sifa ya ukarimu. Wao mpaka leo wanamsingizia Aisha kuingia motoni, wanamsingizia uzinifu, wakati Allah surati An-Nur aya 26 Allah anamuingiza peponi. Kwa hiyo kazi yao wanapingana na aya. Watu hao wanaopingana na aya, wewe unawaonaje? Hebu niambie wewe unavyowaona sasa, siseme mimi. Wewe unaonaje? Ndio hivyo hivyo. Hivyo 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 ulivyonyamaza, ndio hivyo hivyo. Ndivyo unavyowaona hivyo hivyo. Sasa niishie hapa kwenye somo langu. Ikiwa kuna maswali mniulize kuhusu watu hawa ambao umewaelewa au hujawaelewa. Sifa zao ndio wale kile ikifika Ashura wanajipiga barabarani, ya Hussein, ya Hussein. Ndio hao. Hao ndio wanaopinga hizi aya. Umewajua? Hujawajua? Eh? Mmewajua? Mnawajua, alhamdulillah. Pengine mlikuwa hamwajui kama sio Waislamu sawa sawa. Wanasingizia tu Uislamu, labda hilo mlikuwa mkiona kama vile madhehebu ya Kiislamu au vipi. Sio madhehebu. Hata kiongozi wao mmoja hapa hapa nchini hapa anasema huu Shia ni dini. Wenyewe anasema hivyo. Yuko kiongozi wao mmoja hapa hapa nchini anasema ni dini, dini maalum hii.
ya kivyao vyao huko. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.